Kitu ambacho hakijazungumzwa hapa, nataka kwa faida ya sisi sote hapa tuifahamu kwamba eka moja tunaweza tukavuna tani 20. Eka moja ya viazi hivi tunavuna tani. Hapo ndipo tutakapomwelewa Mheshimiwa Rais anapokuambia ajira zipo wapi? Kwenye kilimo. Sasa sijafahamu bei ya sasa ya soko gunia moja shilingi ngapi?
Sasa hivi inaenda kwa shilingi 80,000 kwa shambani.
Simesikia jamani? Tumekuwa tukihangaika muda mrefu katika kilimo. Tuendelee kulima mahindi, lakini ndani yake lazima tukubali kubadilika. Na unaona hawa wataalamu wamefanya utafiti ili zao la parachichi lisilete usumbufu. Kabla afisa ya kilimo mkoa hajanipigia kuniomba niwe mgeni rasmi hapa, akiniambia tunaenda kwenye zoezi la kuzindua uvunaji wa viazi mviringo, nikasema hii itakuwa ni mazingaombwe. Sikuamini. Hivyo hivyo kwenye akili kama ya kwangu haiamini, maanake wananchi wetu wote wengi hawana taarifa. Ekari moja ikihudumiwa vizuri na bila mashaka tunavuna gunia 200. Huo ni uchumi ambao kwa kweli kila mmoja anautamani. Kuna rafiki yangu mmoja yuko pale manispaa, huwa ananiletea parachichi, lakini huwa anamlipa visendi kidogo. Nikamuuliza katika ule mti mmoja ambao ni mti wa kienyeji, kwa mwaka napata shilingi ngapi? Akaambia kati ya 500,000 na 800,000. Sasa mahindi yako wewe ni gunia ngapi? Mti mmoja 800,000 na ana miti minne. Piga hesabu mwenyewe. Tukianza leo kuwekeza katika parachichi, chini ya udongo tunaweka viazi hivi, manake sisi ni matajiri wa leo na kesho.
SAGCOT ni taasisi ambayo inashiriki katika kuhakikisha kwamba inainua uchumi katika eneo la kilimo, hasa katika maeneo ya nyanda za juu kusini. Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mpaka sasa hivi toka tumeanza hii program tuna zaidi ya ekari 500 ambazo zimepandwa parachichi na kupitia vikundi vya wakulima. Programu ilianzia kata ya Liganga, ikaenda Peramiho, ikaenda Litapwasi, ndo viazi mviringo vikaingizwa. Lakini sasa tukasema hapana, hatuwezi tukaitangaza moja kwa moja kwa wakulima, lazima tufanye majaribio, kwa sababu watu wengi wanaamini kabisa kwamba viazi mviringo vinafanya vizuri tu Njombe peke yake, na hata mimi nilikuwa naamini hivyo. Kumbe nimekuja kujua kwamba kama huna utafiti huna haki ya kusema, si ndio? Tukafanya utafiti Liganga, tukafanya utafiti Mang'oa, viazi vikafanya vizuri. Lakini tukafanya vile vile na shule ya Tanga, Mheshimiwa Mstahiki Meya, kama mwenyewe ulivyojionea, viazi vimefanya vizuri. Kumbe kwenye viazi iko fursa ya kutengeneza maisha.
Lengo letu kubwa ni kwamba kuona kwamba mkulima huyu wakati akisubiria kilimo hiki cha parachichi, lakini wakati huo awe na mazao ya muda mfupi mfupi, kwa sababu kilimo cha parachichi kwa Ruvuma ni miaka 2 hadi 3 kuanza kuvuna. Kwa hiyo tukaona kwamba tuanzishe haya mazao ya muda mfupi ili kuonekana mkulima huyu anakuwa muda wote pochi linakuwa limejaa. Kwa tumefanikiwa kuona kwamba sasa viazi vinaweza kufanya vizuri. Sasa tutakuwa na mashamba darasa. Sasa hivi tutafanya shamba darasa shule ya Tanga, tutafanya shamba darasa Litapwasi, tutafanya shamba darasa lingine tena na Matuhi, tutafanya shamba darasa lingine Liganga, lakini bado tuko mbioni kupata shamba lingine Peramiho. Lakini haya maeneo tuliyoyataja tayari tumeshapata mashamba tayari. Lakini haya mashamba tuliyopata yote ni ya mfumo wa umwagiliaji. Kwa baada hapo hawa wakulima viazi mviringo kwa Ruvuma wataweza kulima wakati wa umwagiliaji, na wataweza kulima mwezi Novemba, wataweza kulima mwezi Februari, Machi, na wakapata kipato kizuri zaidi.